Sheria na Haki za Binadamu jana kimezindua Kazidata na kituo cha taarifa za masuala ya katiba nchini. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi, Jaji mstaafu Thomas Mihayo amesema lengo la Kanzidata ni kutoa nafasi kwa wananchi kufuatilia kwa ufuatiliaji wa katiba ili kuweza kupata taarifa mbalimbali. Aidha, jaji mstaafu Mihayo amesema uzinduzi huo utasaidia mtu yeyote, raia wa Tanzania au wa kigeni, kusoma historia ya nchi na kujua katiba ya nchi.
Unapojua historia kwamba tumetoka wapi, ndio unaweza kuzungumzia kuhusu katiba ambayo inakuwa bora na inakuwa nzuri. Mimi naamini kwamba nafikiri ni vigumu kabisa kiongozi yoyote kuja na kuzika mchakato wa kupata katiba mpya akauzika kabisa na kwa kusahau, haiwezekani.
Na katiba ya nchi yetu, tunajua historia ya nchi yetu ilianza kama Tanganyika na Zanzibar upande mmoja. Kwa hiyo tuna kanzidata ambayo inatupa historia kuanzia mwaka 1920 mpaka hapa tulipofikia sasa hivi kwenye masuala ya katiba. Ukiingia kwenye kanzidata hiyo inakufundisha mambo mengi utakayotaka kuyajua, lakini pia kuna katiba za wenzetu ambao wa nchi nyingine, nchi karibu zote ulimwenguni katiba zao ziko kwenye hii kanzidata.